Karibu Tuzo Online.
Kisugu kwenye 1 and 2. Wewe Kisugu unaweza na tai chi. Hiyo ni tai chi. Hamna shughuli hapo. Eh? Mbona wakati kama mlivyopigwa na Yanga vile.
Niko vizuri, niko sawa sawa.
Kisugu. Eh? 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 Ah, wewe. La Kisugu muongo ujue. Muongo sana Kisugu.
Unajua kuna muda naonyesha vijana kwamba na sisi watu wazima tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Uko sasa.
Na hii ni moja ya kauli mbiu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Anaagiza kwamba ukipata nafasi kufanya mazoezi ni jambo jema. Mazoezi ni afya. Mimi leo ukiangalia mimi naitwa babu shekhe kwa umri. Sio naitwa babu kwa sababu ya mjukuu, naitwa babu kwa sababu ya nini?
Naelewa.
Umri. Lakini bado naonekana kama kijana kajana fulani kwa sababu mazoezi kidogo yako vizuri.
Yako vizuri.
Nenda kaambie siku ajichanganye kwenye 18 waone Kisugu nani. Sio nawatisha. Nawaambia niko serious kweli. Siku kijichanganya jichanganye.
Kisugu. Vipi, umesaizi kidogo una mudi mudi. Maana kama ilikuwa imekukata tangia bana Kisugu bana.
Mimi mudi ninayo muda wote. Wallahi nina mudi muda wote mimi.
Kutoka ile siku nani?
Shehe, mimi nina mudi muda wote.
Kwa hivi sasa Kisugu.
Naam?
Au kwa hivi?
Sisi toka siku tufungwe. Sawa? Na Dar es Salaam Young Africans. Mimi bado nina mudi. Na mudi.
Imekunyong'onyesha sana lakini.
Hamna shehe.
Mara nne mfululizo bana Kisugu.
Shehe, mara nne mfululizo nyinyi mnaona historia tu, hataki hamtaki kusema.
Mnakubali mara nne.
Nendeni mkaitafutie historia ya Simba kuanzia mwaka 2000. Nendeni mkatafute mpaka 2000 mpaka 2007. Wakati wa kina Bon Pawasa wanaunguruma kwenye Simba Sports. Nendeni mkatafute historia.
Kama mna nyinyi
Tumeshawapiga sisi zaidi ya mara 5 mfululizo. 2002, nenda kaangalia 2000, 2002 mpaka 2007. Nendeni mkazungumzie historia vizuri. Nendeni mkawaambie watazamaji wenu vizuri, msiwadanganye. Hakuna kipya kilichofanyika. Kibaya tu kilichofanyika, sheria 17 zikwenda kutafsiriwa. Lakini sisi kuwafunga Yanga zaidi ya mara 4 mara 5 tumeshafanya brother.
mlionea.
1900 miaka 80 Yanga walipewa jina la 44. Unajua sababu yake?
Sijui.
Kuna magari fulani yale Peugeot yalikuwa yanatengenezwa kutoka South Africa kwa Mzee Mandela. Yale magari kwa lugha nyingine yalikuwa yanaitwa 44. Kwa hiyo sisi haijatunyong'onyesha. Tunajua kwenye mpira kuna matokeo, tunajua matokeo yametuumiza, tunajua matokeo ambayo sio mazuri kwetu, lakini kimsingi tunajua tumepoteza mechi, lakini hatujapoteza focus ya Simba yetu mwaka huu.
Bara Kisugu, hatukupata bahati nzuri ya kuongea vizuri sana. Ametokea mengi sana hapa, tumeona namna ambavyo wazee wa Simba walifanya ile press. Kwa kweli ulipokeaje baada ya wazee kuona?
Nimepokea vizuri, nimepokea vizuri.
Vizuri kabisa.
Kwanza wale ni wazee.
Kwa hiyo ni kama unaungana nao.
Kwa kijana yoyote heshima, kuwaheshimu nani? Wazee. Hata wewe Mavara unapotoka kwenu kijijini, moja ya usia wazee wako wamekupa usia, nenda kawaheshimu wazee. Na leo ukirudi kijijini, cha kwanza Mavara, heshima kubwa itakwenda kwa nani? Kwa wazee. Iweje wazee wa Simba waseme mimi nikae mbele ya mic niseme sikubaliani na hicho?
Wana hoja katika yale ambayo ipi ya msingi?
Wanayo hoja, na hoja ya kwanza ukitaka kujua kwenye hoja, palipopelekwa kwenye hoja wamejibu.
Bado.
Mavara, wewe ikatokea bahati mbaya mtaani mtu akakwambia wewe Mavara mwizi, ukikaa kimya jamii inajuaje?
Haiwezi kujua.
Mavara ushaambiwa Mavara mwizi, ukikaa kimya jamii inakujuaje? Maana yake ukikaa kimya jamii inakujua na wewe mwizi. Lakini ukiambiwa Mavara mwizi, ukitokea ukasema mimi sio mwizi, maana yake Mavara watu wataamini kwamba sio mwizi. Binafsi lazima niseme Simba ni package, ina watu wa namna nyingi, na kila mmoja na mtazamo wake, na kila mmoja, mimi kama Kisugu naheshimu mtazamo wake, kila mmoja mimi naheshimu mawazo yake. Mimi naheshimu mitazamo ya wazee, mimi naheshimu mawazo ya wazee. Swala la aidha kuchukua kuto kuchukua yatabaki kwenye mindset yangu.
Sasa bana Kisugu, walalamikia vitu vingi sana. Twende kimoja kimoja. Cha kwanza, referee Kayoko anahisi actual marefa wa Tanzania kama hawafanyi fair. Lakini wakazungumza issue ya GSM kwamba kwani wanadhamini vilabu vingi, inawezekana kuna mlungula ambao umepita na inaonekana pia kuna watu wakubwa ambao pia wanaingilia. Wewe msomo wako upoje katika zile hoja zao za msingi? Kwanza kama refa
Moja, ni waunge mkono kwa 100%, refari ameshindwa kutimiliza kwenda kutatua sheria 17 za mpira wa miguu.
ni mechi ile tu au na nyingine Kisugu?
Wewe usimnioji ile.
Sawa ile. Sasa tutaka tufanye na nyingine ambazo hazina ile ya Yanga.
Wewe usimnioji ile. Mimi nitajibu kwenye ile. Wewe Mavara mtu wa mpira.
Jua la Mungu linawaka, ongea kutoka kwenye nafsi yako, likubaliana na sheria ya 17 kwenda kutatuliwa na Ramadhani Kayoko katika ile mechi. Kili hilo. Hayuko mwanampira yoyote aliyeshuhudia ile akakubaliana na maamuzi ya Ramadhani Kayoko. Kwa hiyo wazee wako sahihi, kwa sababu kama wewe Mavara unaungana na mtu mwingine anaungana kuona namna ambavyo refari ameshindwa kutafsiri sheria 17, vipi wazee wakisema mimi nipinge? Si hatulalamiki kufungwa na Dar es Salaam Young Africans, tumeshafungwa mpaka goli 5. Niliwahi kusema na nitawahi kusema, sisi tunawafunga Yanga goli 5, hakuna mlekea mwamuzi tena, alikuwa mwanachama mwenzi wao Inspector Hashim. Lakini kwa sababu waliona haki imetendeka, hawakulalamika. Kama ugomvi walikwenda kugombana wao wenyewe kwa wenyewe. Sisi tumepigwa 5 na Dar es Salaam Young Africans, refari akiwa Ndalijige, hatukulalamika, tumelizika na maamuzi, wahi goli 1.
Ndio hapo sasa ndo tashina. Kwa nini goli moja?
Ndio mkubaliane na sisi tunacholalamika kiko sahihi, kwa sababu tumeona mwamuzi akwenda kutafsiri sheria 17.
Mwarobaini wake sasa unavyodhani wewe kwenye mechi hizi
Moja, tuungeni mkono sisi waandishi wa habari, tuungeni mkono sisi watu wa Simba. Tunapokwenda kusema hawa waamuzi binadamu watayasikia, mimi naamini watakwenda kubadilika, kwa sababu kusudio letu sisi ni kujenga. Mtu akiharibu, tukikaa kimya ataendelea kuharibu. Anaposikia kelele, maana yake atakaa ataliwind kwenda kuangalia ile mechi. Ndani ya nafsi yake itamwambia kweli nilishindwa kutafsiri sheria 17, natakiwa nifikie hatua moja ili nione namna ambavyo hizi kelele haziwezi kutokea.
Yanga ni bora kwa takriban misimu mitatu mfululizo, imekuwa bora zaidi kushinda nyinyi.
Umesema wewe au unasema mimi?
Nimesema mimi nataka wewe uniunge mkono.
Sikuungi mkono, nasema sio bora.
Kwa nini? Nipe sababu za kutokuwa bora. Misimu mitatu ambayo nyinyi mmepoteza ubingwa wa ligi.
Kama ubora huu unatengenezwa na waamuzi, unalazimisha vipi mimi niwe bora? Mwaka jana nimesema ubingwa wao kadi mbili nyekundu zimefutwa na hakuna mwandishi aliyenipinga wala kiongozi wa Yanga mpaka leo. Kadi mbili zile zilikwenda kuinufaisha Dar es Salaam Young Africans kuwa mabingwa kwenye nchi hii. Ubora unapatikana kwa kufutwa kwa kadi. Mwaka huu mizungu mingi imeshaanza, penalty tatu clears. Penalty ya kwanza bahati mbaya sawa. Penalty ya mbili ya pili hakuona sawa. Penalty ya tatu. Ubora ulazimishwi shehe, ubora unakuja automatically. Nanyi waandishi mnatumika kutaka kutengeneza ubora wa Yanga kwa makusudi. Jana kuna chombo kimoja cha habari nimekiona kimeandika na mechi 51 hajafungwa kwenye ligi.
Ukashtuka kabisa.
Guys, mpenda sana mimi waandishi. Sana zaidi ya sana. Kwa sababu naamini moja, mimi maoni yangu nayatoa kupita ninyi waandishi, watu bora sana. Na mnafanya kazi yenu vizuri sana. Lakini jueni majukumu yenu. Jueni taaluma yenu. Usaidieni mpira. Nyinyi wanahabari wa michezo, kazi yenu kubwa kusaidia mpira. Mnapokwenda kusaidia mpira, mmekwenda kuisaidia nchi. Mnapokwenda kuisaidia nchi, maana yake mmekwenda kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Simba na Yanga hizi Mavara, nikwambie ni tunu la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana Rais wa Jamhuri anasimama kwenye michezo kuhakikisha michezo inatuunganisha kuwa wamoja. Na ndio maana mimi leo unaweza ukaniona Kisugu naisema Yanga, lakini kesho ukanikuta na Makame Yanga, tunakaa tunapiga story, kesho kutwa ukanikuta na Godi, kwa sababu Simba na Yanga kwa amani zinafanyaje? Zinatutanisha kuona namna ambavyo tunatengeneza amani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusikae kimya kuona kuna watu wanakuja kutengeneza uadui, kuona Simba na Yanga wanakuwa maadui, si marafiki. Tusikubali katika hili. Lakini leo waandishi mnakubali kuingizwa katika huo mtego ili kuona namna ambavyo amani ya nchi hii inapotea. Sisi tunaamini kama Simba na Yanga ni kurwa na udoto. Maisha yetu ni mamoja, kukaa ni kufurahi, kuenjoy. Mwaka huu atafungwa huu, mwaka huu atafungwa huu, maisha yatafanyaje? Kama yupo mtu mmoja tu anataka kuondoa amani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamchekaje? Na nyinyi waandishi mnajua. Hivi leo waandishi nyinyi kweli hamkuona kwamba alichofanya Ramadhani Kayoko sio sahihi? Mwandishi gani anasimama anasema why? Mnakubali hii hali? Kwa nini waandishi msijenge hoja Simba kwenye tano alikubali au kusema au kumuonyesha kidole mwamuzi? Simba amefungwa 2-1 au kumuonyesha kidole mwamuzi. Why moja?
Yeye ni mwamuzi na ile ni ndio taaluma yake, labda yeye kwa namna ambavyo
Kwa hiyo ndio taaluma yake ndio mruhusu kukataa penalty kwenye 18.
Nimemtolea mfano Hashim, ndio mimi kwangu atakuwa mwamuzi bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sifichi, huu ndio ukweli. Penalti tatu, penalti tatu. Moja, Hashim aliona hakuna sheria kukataa penalti endapo wewe ukithibitisha kwamba hii penalti. Maana yake kwenye mchezo mtu akifanya makosa hata 100, sheria inakupa hukumu yale makosa yanafanyaje? Yanafanyika. Tena Hashim alitengeneza history, waandishi hamtaki tu kuisema, mpongezeni sana yule mheshimiwa. 2012 anatoa penalti tatu, Dar es Salaam Young Africans anapotea. 2000 nafikiri kati ya 14 15 anakwenda kugombea ujumbe wa Yanga Dar es Salaam Young Africans. Kipindi cha Manja alipata kupata? Alipata kwa sababu wana Yanga walijilizisha, alikuwa amekwenda kutenda kazi yake vizuri.